Nimejizoesha hivyo, sio? Kwa hiyo tulikuwa hivyo. Yaani huniambie hata sitaki jambo sitaki. Wewe fikiri kubishana na mtandao wa Mheshimiwa Rais. Yaani wewe unafikiriaje?
Ni issue ngumu.
Je, kuna vijana wanaweza kubishana na hilo kwa sasa?
Labda tukiwapa nafasi.
Hapa sijui, lakini narudia tu.
Pengine vijana hata sasa wanaweza kuwa wanakuja afu mnawaambia watulie.
Iko hivi. Mimi nasema tu kitu kimoja, usikubali kuonewa. Usikubali kuonea. Stand firm.
Okay.
Katiba, sheria, taratibu na miongozo. Hekima za wazee. Afu then unaenda tu.
Sawa sawa.
Unaenda. Yaani usikubali kwamba ukaonewa, ukapangiwa ufanye mambo ya hovyo. Kwa sababu no. Aibu.
Mara nyingi umekuwa ukijinasibu kwamba wewe hufanyi siasa za kijinga ama siasa za ovyo. Hebu tuambie siasa za kijinga ziko vipi hasa, kwa sababu kila mmoja ana uwanda wake katika siasa.
Za kudiskasi watu. Mimi sishughuliki na watu. Taniona nimetoka upinzani. Mimi wapinzani sio sehemu ya siasa zangu.
Kivipi?
Kwa sababu iliyoyakuta ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mengi yanayotakiwa kusemwa kuliko udhaifu wa wapinzani.
Ndio.
Sijui unanielewa eh? Uimara wa Mheshimiwa Rais Samia na aliyoyafanya ni mengi ya kuyazungumza kuliko hoja za wapinzani dhaifu.
Ndio. Ya kuyazungumza.
Wanatoa habari. Kuna wakati mmoja Paul Makonda aliwaita wapinzani watoa habari, watoa taarifa. Yes, kama jambo wanasema jambo linafanyiwa kazi.
Wataka changamoto.
Wewe una kazi ya kusema lililosemwa, una kazi ya kusema lililofanywa. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwa miaka 4. Tukitaka tuzungumze hivi vipindi lazima muweke masaa yasiyopungua 6 na tusirudie neno.
Kweli binamu.
I mean it.
Ni kweli.
I mean it.
Sisi bado tuna muda, tunao uwezo wa kukualika tena na tena.
Brother, muwe tayari kusikiliza.
Tuko tayari.
Nilikutana na kikundi marafiki wa Rais Samia na vipenzi vyake wanaitwa watetezi wa mama. Kikundi la mtetezi wa mama. Nikafanya nao kikao na Toglo cha kuadhimisha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
3 hours. Nilikuwa nazungumza habari za Mheshimiwa Rais. Masaa 3 kwenye podium. Sirudi neno. Sirudi Neno.
neno.
Hivi unakosaje maneno ya kuzungumza kwa binadamu aliyeweka reli ya mwendokasi ambayo itakuwa na zaidi ya kilomita 3056, reli ndefu zaidi barani Afrika, reli ya 5 ikikamilika duniani? Unashindwaje kuzungumza haya mambo?
Mwenezi, lakini hii si ni mipango ya kitaifa ambayo pia ilikuwepo toka enzi na inaendelea kuzingatiwa na kufuata kutokana na namna.
Mtekelezaji ni nani?
Hivi unavyovisema hivi ni kodi zetu, lakini binamu.
Mtekelezaji ni nani? Kwani kodi zenu ukishalipa kodi kule anayefanya anayeutilize ni nani?
Si kodi.
Sikiliza. Kama ni kodi zenu, tuwe marais wote.
Hatuwezi kuongoza wote.
Okay, kumbe unajua kuna anayetakiwa kuongoza. Lazima tumpe maua yake.
Ndio hayo unayoyatoa sasa.
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Sawa sawa eh? Mtu mjinga atasema ni kodi zake. Hamna mtu alikukatalia sio kodi zake.
Ndio.
Haya, ubunifu hizo kodi, usimamizi wa hizo kodi, kuutilize hizo kodi kuwa maendeleo.
Ndio.
Kodi yako ilipatikanaje? Ulinunua pipi percent VAT, si ndio?
Yeah.
Haya, imekuwaje darasa kama hakuna akili kubwa pale? Lakini je, inatosha? Pato letu la ndani tu, makusanyo yetu tunayofanya yanatosha? Kuna mikopo kutoka Benki ya Dunia na lakini kuna misaada kutoka kwa wahisani.
Ndio.
Sawa eh? Kuna ukusanyaji wa kodi ambazo lazima uongeze umakini katika ukusanyaji wa kodi bila kumuumiza mlipaji.
Sawa sawa.
Sawa eh? Leo Dar es Salaam unaiona imefumuliwa barabara zote zote, tunakuwa na mwendokasi. Itakuja huko Kigamboni kwenu muda sio mrefu. Mmesikia juzi waziri mkuu anaagiza pawekwe na taa mpaka huko Kibada.
Yeah.
Sawa eh? Mwendokasi sasa hivi hakuna mahali Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam inaenda kuwa kama miji mikubwa duniani ambayo unaacha gari nyumbani kwako, unapanda mwendokasi, unakwenda kazini, then you back home. Gari unatumia kwa safari zingine nje ya shughuli zako za kawaida. Rais Samia kwa kutumia akili, wakati tunatakiwa kukopa fedha kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19 uliokuwa janga, fedha za kununua barakoa pamoja na sanitizer, fedha zile alikopa akazigeuza kuwa Kwamba kwa sababu lazima ilikuwa tulipe.
Ndio.
Sawa? Sina takwimu halisi ya ni shilingi ngapi, lakini zilitumika kujenga madarasa 23,000 nchi nzima.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza, wewe wote ni mashahidi hapa. Tunasoma shule za sekondari ambazo zina kitu kinaitwa double session. Unaingia asubuhi, unaingia jioni, si ndio? Lakini form 1 kulikuwa kuna kitu kinaitwa second selection. Imefutika, hakuna hiyo biashara tena. Kwa mara ya kwanza madarasa yanasubiri wanafunzi, sio wanafunzi wanasubiri madarasa. Hii ni akili kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sijui unanielewa?
Naam.
Kugeuka kutoka kuwa rais kuwa mwigizaji wa filamu. Amecheza sinema ya Royal Tour. Ushahidi usio na mashaka kuhusu pato la utalii lilivyoongezeka.
Ndio.
Ukienda na ndege ya Arusha ni bei rahisi, ukirudi huwezi kuafford kulipa. Ndege nzima ni watalii, Arusha nzima ni utalii. Ukienda Arusha hujafanya booking ya malazi ya hoteli, hulali, utalala stendi. Akili kubwa Mheshimiwa Rais.
Hivi binamu, kwenye hilo swala la hiyo filamu ya Royal Tour, ni pesa nyingi pia imetumika pale.
Yes.
Nadhani kila ambacho kimefanyika kiliweza kurudisha.
Of course.
Okay.
Just a peanut, bro.
Kwa namna gani?
On what we earn. Just a peanut.
Okay.
Just a peanut. Just a peanut. Wewe jiulize, Rwanda, Rais Kagame anatangaza kupitia timu ya Paris Saint-Germain, PSG, timu kubwa, mabingwa wa Ufaransa, anatangaza kupitia Arsenal.
Kupitia Arsenal.
Ni shilingi ngapi? Na ni misimu ngapi mfululizo?
Ni pesa nyingi pia.
Sisi kucheza sinema tu tunasema ni hela nyingi. Wale wanalipa ngapi kule?
Lakini tunajiangalia sisi, si Rwanda.
No, tunaangalia utalii wetu, sio Rwanda. Utalii wa Tanzania, wewe unajua. Nchi ambayo ina mbuga za kutosha, sawa, mbuga kubwa kuliko zote Afrika hapa, yenye vivutio, Ngorongoro, mlima mrefu hapa, ziwa kubwa hapa.
Ndio.
Alafu nataka tusionyeshe kwamba tuna no man,
Maana yangu ni kwamba kinachotoka na return vinalingana.
sio vinalingana. Yaani kilichotoka kuandaa hichi hata kisogelei tunachoelekea kukipata. Kwanza tushasahau hata kama tulicheza hiyo sinema kwa shilingi ngapi. Kwanza tushasahau. Tunazungumza sasa hivi, nani alikuwa anajua kuna uchumi wa bluu? Sasa ni habari. Tunazungumza uchumi wa bluu mpaka Pangani. Unaanza Lindi mpaka Pangani, uchumi wa bluu.
Ndio.
Watu wanajua habari ya magugu maji ni mavitu ya kutoa na kutupa. Ni shughuli ile pale. Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Tazama sekta ya madini ambapo sasa imekuwa ni the leading. Tunapata fedha za kutosha kutoka pale. Lakini ni rais pekee unazungumzia wanafunzi, mikopo ya wanafunzi, aliyehakikisha ameongeza ruzuku kwenye bodi ya mikopo. Wanafunzi wameongezeka zaidi ya wanafunzi 48,000 ambao walikuwa wakose mikopo.
Ndio.
Wana uhakika wa kupata mikopo. Lakini ameondoa, wote wanafahamu tumeenda shuleni. Boom lilikuwa shilingi 8,500. Sasa ni 10,000. Mwanafunzi ana uhakika wa ada na ana uhakika na hela ya kujikimu. Lakini mazingira ya kusoma yameboreshwa.
Okay.
Kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka katika vyuo, hasa vyuo vya serikali.
Ndio.
Mimi nimekwenda chuo cha mipango Dodoma. Sio kilivyokuwa academically na hata kwa muonekano. Kuna mambo yamefanyika makubwa makubwa. Tazama leo mpango mkubwa ulioko Dar es Salaam, kuacha tu ujenzi wa mwendokasi, kuna zaidi ya mabasi 7,000 yanatakiwa kuingia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya mwendokasi.
Ndio.
Kuangalia uwezo wa serikali, inafikiria kuwa na ile PPP, private partnership. Watu walete mabasi ya mwendokasi ili tuwe na uhakika wa usafiri wa uhakika. Lakini tunafikiria kuhusu mafuriko ya Jangwani.
Ndio.
Jangwani panafikiriwa kujengwa daraja flyover kutoka Magomeni Mapipa mpaka Faya.
Ndio.
Kwa hiyo maana swala la Jangwani linakuwa ni hadithi ambayo itahadithiwa na vizazi tu kwamba kulikuwa na makazi ya watu hapa na leo pamebadilika.
Bado ni mafikirio, lakini kwa namna ambavyo unasema.
No, of course, na mkandarasi mshauri ameshapeleka proposal serikalini.
Okay.
Hivi tunavyozungumza, fedha za DMDP awamu ya pili zinaongeza kilomita 250 za lami Dar es Salaam tu.
Fedha za DMDP zinakwenda kujenga madampo matatu ya kisasa, landfill za kisasa. Sio dampo la kutupa taka, yani landfill maana yake ni sehemu ya kuchakata taka. Raw materials zitoke na zile ambazo zinaweza kutumika kama maghafi na za zingine zitasindikwa zizikwe, alafu tunafanya kama mlima, alafu unauzoa, unachimba tena shimo. Yani kisasa kabisa. Hilo dampo liko Arusha tu. Tunajenga matatu. Lakini fedha hizo hizo ziko kwa ajili ya kurekebisha kilomita 91 za mto Msimbazi na mto Ng'ombe, kuepusha mafuriko haya. Mradi wa DMDP unaenda kuwa suluhisho la shida nyingi za Dar es Salaam katika miundombinu. Huyu mtu unataka utumie muda gani kumzungumza Rais Samia? Acha hayo.
Ndio.
Tazama ustaarabu wake wa kisiasa. Tazama ustaarabu wake wa kisiasa. Uwanja wa siasa umenyooshwa. Ukitaka kufanya lolote ndani ya nchi fanya, bora tu usivunje sheria. Walioandamana wamesindikizwa. Wameona ni busara kufikiria kwa kutumia miguu fresh tu. Maanake wewe unadai jambo afu unatembea. Okay, sawa, miguu imekusaidia kufikiria. Sawa sawa, miguu itatuambia. Hakuna neno na polisi wamelinda. Mikutano, kesi za kisiasa zote zimeondolewa.